Unaendeleaje? Naliona tabasamu lako tena limerejea.
Lakini kaka, nimekuwa mzigo mzito sana kwako, maana ndoto zangu zote ndo zimeishia hapa.
Ni nani aliyekuambia kwamba ukifeli shule ndo ndoto zako zote zimekufa? Au ni nani aliyekuambia ukifeli shule ndoto zako haziwezi kutimia? Na nani amekwambia kwamba wewe ni mzigo kwao? Hizo kauli sio nzuri. Sawa? Maradhi ni sehemu ya binadamu. Kwa nakuomba usipende kuzungumza kauli hizo. Lile jambo la kupeleka VETA liko pale pale. Kama ulifeli huko basi tujaribu tena kwenye ufundi. Sawa? Nataka uwe fundi bora wa kushona nguo. Tumsubiri Leila aje. Sawa? Usio katika hali hiyo. Sawa?
Idaya, niletee viatu vyangu viko hapo chini ya uvungu wa meza pembeni ya kitanda, sawa? Haya, fanya uniletee sasa hivi, nataka kutoka.
Hivi wewe Kesi? Yaani wewe Kesi kuwa Kesi na jina lako Kesi, basi ndio iwe kesi mpaka kwenye maisha ya watu, si ndio? Yaani wewe umefanya ng'ombe wako wewe, mimi shamba langu ndio la kulishia ng'ombe zako wewe.
Utamaduni wa watu wanapofika katika nyumba za watu kwanza wanasalimiana.
Haina maana salamu.
Na ndio utamaduni wa hapa kwa mzee Kesi. Mimi ni mjukuu wa mzee Kesi. Kumbuka unaongea na mjukuu wa chifu wa hiki kijiji hapa. Yaani unakuja unaanza kuleta kesi. Kwa hiyo unaleta jina langu, sivyo?
Ndiyo babu yako mzee Kesi, na wewe ndio Kesi mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu unaitwa Kesi, basi ndio unaleta kesi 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 kama jina lako. Sikuogopi, ninachokwambia hivi ng'ombe zenu ndio wanaosumbua. Kwa sababu ng'ombe zenu tunajua.
Hivi kijiji kizima sisi ndio wenye ng'ombe ambao waharibifu kila siku ikizidi. Yaani kila siku endao kwa Mungu sisi ndio tunalipa tu. Tunalipa tu, tunalipa fine, tunalipa fine. Ng'ombe waharibifu, waharibifu kweli. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Yaani mimi ninachotaka ni pesa zangu.
Hilo jambo haliwezekani. Mmenichezea mara nyingi sana. Mmechezea pesa yangu mara nyingi sana. Sawa?
Wewe Kesi. Wewe Kesi na yaani mimi nafikiri hujanielewa bado. Unajua tumekuchoka. Tumekuchoka sasa hivi mpaka serikali yenyewe imesha kuchoka wewe. Na sasa hivi tuliambiwa ng'ombe atakayekula mazao ya mtu sasa hivi serikalini tuende, tukishaenda serikali za mitaa wakija wanauza ng'ombe zako wote.
Sasa Bi Sarafina, kwani mimi nimekuambia sitaki kukulipa? Nimesema sitaki kukulipa. Kwani ulishaniambia kiasi? Sasa ya mambo tu madogo mpaka tunatoka hapa tunafikishana serikali ya kijiji kweli? Hebu niambie unahitaji kiasi gani?
Hilo ndio neno sasa. Mimi nilitaka unijibu hivyo. Sasa unaleta vitu vya kupinda pinda. Mimi nafikiri hata hela nyingi basi. Hata hela kidogo tu 50,000.
50,000 limeisha hilo jambo. Leo tarehe ngapi? Naomba tarehe 31 uje kuchukua shilingi 50,000 yako hapa. Na mimi nimekubali kwamba mifugo yangu imekuja kuharibu mazao yako. Nimekubali. Na hiyo pesa nitailipa tena kwa wakati, kwa muda ambao nilikuahidi.
Basi sawa Kesi. Mimi sina matatizo. Na hiyo tarehe ikifika uhakikishe unalipa pesa yangu.
Hilo hakuna shaka, ila na utaratibu sasa hivi nafikiria kupunguza mizigo. Tumechoka na hizi kesi, tuna mazao, tuna mifugo mingi sana. Nimechoka sasa hivi mimi na hizi kesi. Tuna mifugo mingi sana. Nitaipunguza ili wanakijiji mpate kutulia.
Tatizo ulionao wale wanaochunga wale ng'ombe wana uangalizi wa kiasi gani juu ya ng'ombe wako?
Hilo lozungumza nao la mbolea. Ninayo namna, subiri kwanza mifugo yangu mingine inaingia.
Basi sawa.
Hakuna shaka.
Mimi acha nikuache.
Karibu.
Kaa sawa.
Hidaya, unataka kuniambia hapo chini ya meza uone tangia saa hizo mimi nakusubiri?
Naona furaha ipo.
Wapenzi, sasa ni furaha, tunarudi nyumbani.
Wewe unaweza kwenda ndani kupumzika.
Asante Dale.
Usijali, maana soon naenda kwa wifi yako.
Najivunia kuwa na mwanamke kama wewe kwenye maisha yangu. Mwanamke ambaye anajali na kunithamini. Mwanamke ambaye unanijali mimi pamoja na familia yangu. Mwanamke ambaye nakubebesha mizigo mizito lakini bado unaibeba. Nasema asante.
Usijali, nimefanya yote haya kwa sababu Nyasi anaenda kwa wifi yangu mtarajiwa. Na wewe pia ni familia yangu sasa.
Nashukuru na nimefurahi kusikia hivyo. Mimi nasema asante sana kwa kujitoa kwako kwangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Basi sawa, mimi naomba nikuache niende nyumbani, maana toka asubuhi si unaona tulikuwa wote. Kwa hiyo sijafanya kitu chochote. Tutaonana baadaye.
Karibu tena.
Baki salama.
Unajua tatizo lako Msukuma, wewe ni mzembe sana. Sasa sijajua uzembe huu unasababishwa na nini, na ushamba kwa sababu umeingia mjini au ni wewe mwenyewe tu damu yako imepooza. Unajua ukizingatia leo ni tarehe 29. Kesho 30, mwezi unakuwa umeisha. Kwa asipokupa pesa yako leo, mwisho kesho. Ikivuka hapo umeulamba ndugu yangu. Na sijui kwa nini unaogopa kupambania haki yako wakati ile ni haki yako. Kuinenea haki yako sio dhambi. Sijui unanielewa ndugu yangu. Au labda unamwacha si kwa sababu unakaa pale au sijajua sababu ni nini.
Unajua Sengo, sijui kwa nini bosi wangu mimi ananichukulia kama mnyama. Na sijui kwa nini bosi wangu ni katili kwangu. Hali ya kuwa mimi nafanya kazi kwake. Mimi nachunga ng'ombe. Mimi namkamulia maziwa. Nayauza. Nalima. Nafanya kila kitu kwa ajili yake. Lakini yeye ananichukulia mimi kama vile ananisaidia. Ananiona mimi kama ni mtumwa tu kwake. Na hii si mara moja wala mara ya pili. Ameshindwa kunipa mshahara wangu. Kosa kidogo na nikata mshahara. Kosa kidogo na nikata mshahara. Hebu tazama kama leo kashindwa kunipatia pesa ambayo natakiwa nimtibie mdogo wangu. Hali ya kuwa leo ni tarehe 29, kesho ni tarehe 30. Kaona shida kunipatia.
Pesa ambayo inaweza kumsaidia mimi mdogo wangu kumtoa hospitali. Hii ni haki kweli Sengu?
Kwa hiyo pesa ya kumtoa mdogo wako hospitali nani ametoa?
Leila.
Naye mtoto wa kiume kabisa umelizika, Leila anakupa pesa na kumtoa mdogo wako aliyakuwa wewe mwenyewe unafanya kazi na unajishughulisha. Eh? Unajua Leila hiyo pesa kaitoa wapi? Hmm? Unataka ulelewe? Oya, pambania cha kwako, sio dhambi mtu kupigania cha kwake. Yaani kama unafanya kazi zote hizo, una haki ya kudai pesa yako, acha uzembe. Sisi wenzio watu wa Dar es Salaam, sisi mamwinyi. Wazalamu sisi mamwinyi. Alafu mkija mijitu kama nyinyi misukuma, sisi tunaitumikisha, tunasipodai haki yako sisi tunaendelea kukutumikisha tu. Mwisho wa siku utazeeka tunakujambisha mbwi mbwi wakati ulikuwa unafanya kazi. Dai haki yako msukuma, acha ushamba. Wewe unakaa tu unasikia raha kuzunguka round and bound round and bound. Msukuma bwana. Dai haki yako mzee. Acha uzembe. Utauponza ukikaa sana hivi. Na hata kama yeye anashindwa kukupa haki yako, niambie. Tunamfuata pale pale yani. Wewe tu niambie. Mimi niko tayari kukutetea, twende. Tukamshenyente twende.
Wewe acha tu. Kwa sababu kesho tarehe 30, acha nivumilie tu hiyo pesa, kama atanipatia itakuwa sawa.
Haya. Sawa.
Kama kusali mimi ninasali sana, ninapambana, tutoe nyumba magali tongele moyo, au sababu pia sikusoma sana, toya nizunguke yeye, tutoe pesa thamani tongele utu, na kisa umaskini wangu ndo anikutaya, sijali
Kaka amesema endelea kumsubiri anakuja.
Hidaya, na masaa mawili niko hapa.
nguvu zao, namwomba Mungu umaskini wangu.
Kwani kuna kitu gani ambacho kinamfanya kakako asije kwa wakati?
Sijajua, endelea kumsubiri tu. Atakuja.
Basi sawa, taendelea kumsubiria.
Haya.
Karibu.
Za saizi bosi.
Salama.
Samahani,
Bila samahani.
nilikuwa nimekuja tuzungumzie swala la jana, hali ambayo ya sintofahamu ambayo ilijitokeza na kupelekea kuondoa ubinadamu wangu kwako, pia kukuvunjia heshima na thamani.
Kwa maana hiyo, nilipokupa kazi ya kulea mifugo na akili yako ikabadilika, sivyo? Kwa hiyo unathibitishia kwamba wewe ni mnyama. Na jana ulikuwa unathibitisha hilo, sivyo? Okay, unataka kunipiga tena? Nipige? Hakuna shida, nipige.
Hapana bosi, nimekuja tuzungumze tu tuliweke sawa hili jambo na tuyamalize.
Nilijua utarudi. Waswahili wanasema mbio za sakafuni mwisho wake ukingoni. Sijui kama maana yake leo ndo imetimia. Unajua jana mifugo ulipoiachia huru imesababisha hasara kiasi gani? Imeharibu shamba la watu. Na wenyewe wanahitaji shilingi 150,000.
150,000.
150,000, na unatakiwa kuilipa wewe kwa sababu ndio mfanyakazi ambaye nimekuajiri kwa ajili ya mifugo. Kesho ni siku yako kupokea mshahara. Kwa maana hiyo 100,000 yako ya mshahara nitaikata. Yaani nitaingiza katika deni ambalo la kulipa shamba la watu.
Sasa bosi, mimi nalipa vipi 100,000?
Kawaida ya mfanyakazi katika taasisi yoyote anapokuwa amesababisha hasara katika kampuni ama eneo husika la kazi anatakiwa kulipa. Mwisho wa mwezi ujao, katika 100,000 yako ya mshahara pia nitalima shilingi 50,000 na 50,000 nitakupa, 50,000 tutalipa deni. Kama unahitaji kazi rasmi nitakuwa nimekusamehe.
Bosi, unajua mimi nafanya kazi katika mazingira magumu. Bosi, mimi nahangaika huko.
Ugumu wa maisha unajipa wewe mwenyewe. Ni mara ngapi nimekuasa kuhusu kumsomesha mtu ambaye hana akili kichwani? Unapoteza muda wako, unafanya kazi kwa nguvu, unasomesha zezeta ambalo halina akili kichwani. Hebu jifunze kumwelimisha mtu kutokana na upeo wake wa akili. Sawa? Unataka kazi, nitakukata 150,000 yote. Mwisho wa mwezi huu 100,000 yako nalima 100,000. Napeleka kwenye deni. Na mwisho wa mwezi unaokuja kwenye 100,000 yako nitakata shilingi 50,000 kama unahitaji kazi. Na kama hauitaki, milango iko wazi. Niachie nyumba pamoja na kila kitu changu.
Nimekuelewa bosi.
Umenielewa nini?
Nimekuelewa na nimekubali kuwa utanikata mshahara wangu mwezi huu na mshahara mwezi ujao.
Unaweza ukaenda kuendelea na majukumu.
Asante.
Karibu.
Umaskini wangu, umaskini wangu, umaskini wangu, wangu unanitesa. Umaskini wangu, umaskini wangu mimi, umaskini wangu, wangu unanitesa. Umaskini wangu, umaskini wangu,
NSHASHI, usihuzunike kiasi hiko. Sawa?
Nitavumilia hii hali mpaka lini? Kwa nini anidhulumu? Kwa nini asinipe haki yangu? Kama ni ng'ombe kula mazao ya watu ni bahati mbaya, na kibaya zaidi hajanipeleka hata kwenye hilo shamba ambalo hizo ng'ombe zimekula. Ananiambia tu ananikata pesa mwezi mzima. Kweli? Yaani nimebakiza siku moja ya kupokea mshahara wangu, anaichukua pesa yote, na vile bado haitoshi, ananikata tena pesa ya mwezi unaofuata 50,000 nzima. Kweli? Alafu nasema tu nitulie. Pesa na mali ni vitu vya kutafutwa. Nitafika kweli?
NSHASHI, sikiza nikwambie babangu. Pesa zinatafutwa. Na kingine kwa sasa hivi, usiniwazie mimi. Unatakiwa tu umwazie Nyasi. Na uwe karibu naye umwangalie hali yake jinsi anavyoendelea. Mimi nitakuwa sawa tu.
Mpaka lini Leila? Mpaka lini utanisubiria mimi? Mpaka lini utakuwa na matumaini na mimi kwamba kesho kila kitu kitakuwa sawa, kesho kutwa kila kitu kitakuwa sawa? Kwa hivi ambavyo nakwamishwa, mipango yangu na ndoto yangu ya kuwa mfanyabiashara mkubwa itatimia kweli? Kama watu wanaamua kunikwamisha, kuninyanyasa na kunidhulumu pesa yangu ambayo nimeifanyia kazi kwa jasho na damu, alafu nasema nikae kimya? Pesa na mali zinatafutwa.
Unajua wewe ni mwanaume jasiri sana. Naamini katika wewe. Hiki ni kipindi kifupi tu, kitapita na kila kitu kitakuwa sawa.
Leila, wewe ni mwanamke wa aina gani? Haya mapenzi ambayo unaonyesha ni mapenzi ya aina gani?
Hakuna jambo lisilokuwa na mwanzo likakosa mwisho. Nitakusubiri, nitakuvumilia. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Crowded cafe, you found me there. A nervous smile, a whisper.